Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.
Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa nabiyyika Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Ahibati fillah, tukiwa tunasubiria jambo letu ili liweze kupita na kila kitu kiweze kukaa pahala pake biidhnillahi alkarim. Kwa muda huu ambao tumekusanyika, tutapeana mambo machache katika fawaid ambazo zinahusiana na dini yetu, na tutakuwa na wazungumzaji zaidi ya mmoja. Yani kabla wale ambao wamepangwa kwa lengo la kuzungumza sijawaita, kwanza kabisa nikumbushie kwamba tuko katika masiku ambayo ni bora, haya masiku ya mwanzo wa Dhulhijja. Katika nyakati hizi ni nyakati ambazo mahujaji wako Makka na baadhi yao wako Madina na baadhi yao wako Jidda, wale ambao wanakusudia hija. Lakini itakapokuwa amefika mwezi 8, mahujaji wote wataelekea katika viwanja vya Mina ambayo itakuwa ni yaumu tarwiya, kisha baadaye wataelekea Arafa na baadaye Muzdalifa, kisha wataenda katika Ramyul Jamarat kupiga mawe, kisha wataenda kufanya tawafu ifadha Makka, kisha watarudi Mina, watakaa hiyo hiyo tarehe 10 ambayo itakuwa ni yaumul Eid, tarehe 11 na tarehe 12. Baadhi yao watarudi na baadhi yao watabaki mpaka tarehe 13. Haya masiku tuliyokuwa nayo ni masiku ambayo ni adhima, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia kuhusiana na masiku haya kwamba hiya ayamun afdalu wa ahabbu ila Allah wa ahabbu inda Allah, ni masiku ambayo ni bora na yanapendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akatuambia alayhi salatu wassalam, fa akthiru fihinna min at-tahlili wat-tahmid wat-tasbih. Akatuambia tukithirishe sana kusema la ilaha illa Allah, kusema alhamdulillah, kusema Allahu akbar. Yani hata yule ambaye anakuwa katika watu ambao wanazungumza akasema kwamba mimi bora ngoja nikae kimya, tunakwambia usiwe kimya, fanya adhkar, fanya istighfar, sema la ilaha illa Allah, subhanallah, msalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mara kwa mara unamtaja Allah, unamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, unafanya istighfar. Na baadhi ya ahlul ilmi wakasema kwamba afdalul istighfar, bora ya istighfar, afdalul adhkar, bora ya adhkar ni kalamullah, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama unataka kujikurubisha katika jambo ambalo ni bora katika adhkar, katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, soma maneno ya Allah, Al-Qur'anul Karim. Al-Qur'anul Karim ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na maneno ya Allah ni sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo utakuwa unatamka maneno yaliyokuwa bora.
Lakini pia la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, ni maneno mazuri ambayo wameyasema al-anbiya, mitume na manabii kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni maneno aliyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni maneno ambayo ni bora kuyasema yaumu Arafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema khairu duai duau Arafa, bora ya dua ni dua unayoiomba siku ya Arafa. Wa afdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna qabli, na bora niliyoyasema mimi na manabii kabla yangu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Haya ni maneno mazuri ambayo Muislamu anayasema mara kwa mara, anayasema mara kwa mara, yanamzidishia ujira mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo haya masiku mtu asizemee, na mchana wa masiku haya ya mwanzo wa Dhulhijja ni bora kuliko usiku wake, kama ambavyo tunakuwa tunakumbushana katika mwezi wa Ramadhani kwamba usiku katika yale makumi ya mwisho wa Ramadhani ni bora kuliko mchana wake, na vile vile mchana wa masiku haya ya Dhulhijja ni bora kuliko usiku wake. Kwa hiyo haya ni masiku bora, yani hizi mchana za Dhulhijja, za masiku ya mwanzo Dhulhijja ni bora kuliko mchana ya dunia nzima, ya mwaka mzima, kama vile ilivyokuwa usiku wa masiku ya mwisho wa mwezi wa Ramadhani ni bora kuliko usiku za mwaka mzima. Na hii mchana wa Dhulhijja wa siku 10 za mwezi wa Dhulhijja ni bora kuliko masiku yote ya mwaka mzima. Kwa hiyo tukithirishe sana adhkar, kumtaja sana Allah subhanahu wa ta'ala, kutoa sadaka, jambo lolote la kheri ambalo unaweza kulifanya lifanye. Jambo lolote la kheri ambalo unaweza kulifanya lifanye, wa in qalla au kathur, sawa sawa liwe ni dogo au liwe yawe ni mambo mengi, wewe fanya, una ujira mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndiyo ambayo nilikuwa nimetia nia kwamba kwa wakati huu nikukumbushieni, na kwa sasa aje azungumze Sheikh Hussein yale aliyoandaa, kisha baadaye atakuja kuzungumza Sheikh Almasi ambaye atazungumzia kuhusiana na historia na ya ndoa na kadha. Kwa hiyo hapa hii maiki nimpe mudiru wetu, mudiru wa markaz Al-Imam Al-Muzani Al-Shafi'i Al-Husayn ibn Nadhir ibn Abdullah Al-Uthman hafidhahullah, aje azungumze yale ambayo amepanga kuyazungumza. Jazahullahu khaira. Atazungumza takriban kama nusu saa, kisha atakuja Sheikh Almasi atamalizia mpaka wakati wa adhana, na baada ya salatu al-isha jambo letu linafanyika biidhnillahi al-karim. Kwa hiyo tuwe watulivu tuweze kupata faida. Jazakumullahu khaira.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam al-atamman al-akmalan ala khayri khalqillahi ajma'in. Nabiyyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin. Amma ba'd, kwa fursa hii ambayo nimepewa na Sheikh wetu mlezi Sheikh Abdul Rauf, Allah mhifadhi, nitapenda tuzungumzie maisha ambayo ndiyo sababu ya sisi kupatikana hapa tulipo.
Ningependa nizungumzie maisha ambayo ndio sababu ya sisi kuwepo hapa leo. Ikiwa ni msikilizaji umekaa unasikiliza, au ni mimi mzungumzaji, au ni yule ambaye yupo nje ya eneo hili, hii ni nafasi ambayo nimeonolea nizungumze maisha ambayo ndio sababu ya sisi kuwepo hapa tulipo, na si mengine maisha haya isipokuwa ni maisha ya ndoa. Haya maisha ya ndoa ni maisha ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyatolea mwongozo ndani ya Qur'ani, akawaambia wale wanandoa, tena akawasemesha wasimamizi wa ndoa, wasimamizi wa haya maisha ambao ni wanaume. Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaamrisha hao wanaume kwa kuwaambia, wa'ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Allah Subhanahu wa Ta'ala akitoa mwongozo kwa hawa wasimamizi wa maisha ya ndoa wanaume, Allah amewaambia ishini nao kwa wema, ishini nao kwa wema. Kwa maana ya kwamba huyu mwanamke ambaye ni mkeo, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa huyu mwanamke kwa masharti ya wewe uishi naye kwa wema. Kwa hiyo baada ya kuwa huyu mwanamke kabla hajakabidhiwa kwako wewe mwanaume, tayari yeye ana jukumu la kukutii wewe na kukufanyia wema. Hivyo basi na wewe unalazimika kumfanyia wema huyu mwanamke. So lazima la almuashara, muashara hii ni fi'lu musharaka, ni kitendo ambacho kinahitaji ushirika kati ya mmoja, kati ya mtu na mtu mwingine. Bila kushirikiana watu wawili haiwezekani kupatikana muashara. Ni muashara ni mufaala, maana huyu anafanya na huyu anafanya, hapo ndio inapatikana muasharatu azawjiyya, maana wote mnaishi katika wema. Ikiwa yeye anakufanyia wema, basi na wewe unamfanyia wema. Kwa hiyo sisi wanaume au wewe mwanaume ambaye umepewa dhamana ya kuishi na huyu mwanamke uliye naye, basi ujue amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iko juu yako ya kuhakikisha kwamba unaishi naye huyo mwanamke kwa wema. Sasa ili tuone kwamba ni namna gani hawa wanawake wanatakiwa waishi na waume zao kwa wema, ili hawa wanaume na wao pia walazimike kuishi na hawa wanawake pia kwa wema. Zipo sifa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezitaja ndani ya Qur'an, sifa za wanawake wanapokuwa wanaishi na waume zao, wanatakiwa waishi vipi hawa wanawake, baada ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwisha waamrisha wanaume waishi na wake zao kwa wema, basi tayari Allah Subhanahu wa Ta'ala ameishaelezea ni namna gani wanawake waishi na waume zao kwa wema. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika sura hiyo hiyo An-Nisa, fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaib bima hafidha Allah. Wa Subhanahu wa Ta'ala akawa ametaja sifa za hawa wanawake, sifa ambazo wanatakiwa kuwa nazo wanawake wanapokuwa ndani ya maisha ya ndoa.
Allah akasema fasalihatu qanitatun. Anasema Imamu Sa'd rahimahullahu ta'ala, ay muti'atun lillahi ta'ala. Hawa wanawake wanaoishi na waume zao kwa wema ni wale ambao wanamtii Allah subhanahu wa ta'ala, wanatii maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na wanaacha makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hafidhatun lilghaib, ay muti'atun liazwajihinna hatta fil ghaibi, kwa maana ya kwamba hawa wanawake baada ya kuwa wao wanamtii Allah, wanafuata maamrisho na wanaacha makatazo, lakini pia sifa nyingine ambayo wanatakiwa wajipambe nayo ni kwamba wao wanatakiwa wawahifadhi waume zao, wawahifadhi waume zao na wawatii waume zao, hata kama ni katika sehemu ambapo hao wanaume hawapo, bado utiifu unalazimika kwa huyu mwanamke kumtii mwanaume na kumhifadhi mwanaume binafsiha wa maliha. Anatakiwa huyu mwanamke amhifadhi mume wake na kumtii kwa nafsi yake na kwa mali yake. Wadhalika bihifdhillahi lahunna, na hiyo inatokamana na wao hawa wanawake kupata hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa wao. Ala sabili almithal, katika mfano kwamba inawezekana mwanamke akamtii mume wake kwa uwepo wa mume wake, alafu ikawa rahisi huyu mwanamke kumwasi mume wake kwa sababu mume wake hayupo. Basi mwanamke akifanya hilo jambo ajue tayari ameshachomoka na ametoka kwenye mafundisho yatokanayo na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani, kwamba mwanamke mwema ni yule ambaye anamtii mume wake hata kipindi ambacho mume wake hayupo. Mume wako akiwa amekwambia, yani mwanamke umeambiwa na mmeo kwamba sitaki mazoea na watu fulani, sitaki kukaribisha watu fulani kwangu, basi wewe unamtii mume wako kwa hilo na hausubutu kwenda katika sehemu za hao watu ambao mume wako ameukataza, maadamu ya kuwa unajua mume wako yupo na atalijua hilo. Lakini utakapogundua kwamba mume wangu hawezi kujua kwamba mimi nimeenda kwa fulani au fulana ambaye yeye alinikataza nisiende kwake, ukajua hawezi kujua, ukaona kuna uwepesi wa kufanya hivyo, basi jua wewe mwanamke tayari umeshajivua sifa ya wanawake wema. Na mfano mwingine ambao ni mfano hai pia unapatikana katika majumba ya wanawake wengi, majumba ya mama wengi, ni mwanamke kuingiza vitu ndani ya nyumba ya mwanaume pasipo na ridhaa ya mwanaume. Ni mwanamke kuingiza vitu ndani katika nyumba ya mwanaume pasipo ridhaa ya mwanaume. Hili ni kosa kubwa ambalo wanalifanya wanawake. Hii kisheria inahesabika kama vile kumwasi mwanaume, sawa sawa anajua au hajui. Kwa hiyo ewe mwanamke wa Kiislamu ambaye unamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi inatakiwa utambue ya kwamba aliyekuamrisha kumtii mume wako ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi huyo Allah Subhanahu wa Ta'ala utakachokifanya yeye anakiona. Ikiwa mume wako hataona, basi aliyekuamrisha umtii mume wako yeye anaona na anasikia. Njia ya kukusaidia wewe kujizuia na kumwasi mume wako kwa sababu hajui ni kutambua kwamba ile amri ni amri ya Mola wako ambaye huna uwezo wa kujificha sehemu yoyote asijue kitu gani unafanya.
Kwa hiyo swala zima la mwanamke kumtii mume wake na kumhifadhi mume wake kwa nafsi yake na kwa mali yake ni jambo ambalo ni sifa nzuri kwa wanawake, ambazo sifa hizi hawa wanawake wanatakiwa wasipambe nazo. Na ili iwe ni vyepesi mwanamke kumtii mume wake, anatakiwa atambue uzito wa mume wake uko vipi. Miongoni mwa jambo ambalo linaonyesha nafasi ya mume kwa mke ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanayosimuliwa na Abi Aufa radhiyallahu anhu. Qal, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam juu yake, lau amartu ahadan an yasjuda li ahad, lau kama ningemwamrisha mtu yoyote amsujudie mwingine, la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, basi ningemwamrisha mwanamke amsujudie mme wake. Ningemwamrisha mwanamke amsujudie mme wake. Jambo la mtu kumsujudia mtu ni jambo ambalo katika sheria ni haramu, na hii ikawa ndio sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusema haya maneno, kwa sababu masahaba kwa vile ambavyo wanamtukuza mtume wao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wanajitahidi kila njia ya utukuzaji ambayo inapatikana waweze kumfanyia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waliona masahaba namna ambavyo watu wanaposujudiwa kwa lengo la kuwatukuza, na wao wakataka hilo walifanya kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakiona kwamba wao wana haki zaidi ya kumsujudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kumtukuza kuliko watu wengine wanapowasujudia watu wao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawazuia masahaba, akawaambia, lau amartu ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, lau kama mimi ningekuwa na amri ya kumwamrisha yoyote amsujudie mtu mwingine, basi ningemwamrisha mwanamke amsujudie mume wake, lakini sijafanya hivyo kuonekana kwamba jambo la kusujudia mtu na mtu mwingine ni jambo ambalo ni haram katika sheria ya umma huu wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kusujudu huku ni kusujudu kwa kumwadhimisha mtu, sio kusujudu kwa ibada, kwani kusujudu kwa ibada hiyo ni shirki, kwani hasujudiwi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama kusujudu kwa lengo la kumtukuza mtu, hii ni njia inayopelekea katika ushirikina, na Mtume amekuja kuziba mianya yote ambayo itakuwa ni sababu ya kuingiza watu katika shirki. Hivyo basi, mwanamke huyu na wazazi ambao wana mabinti wanawalea, basi unatarajia mabinti hawa waje wapate wanaume. Inatakiwa wawafundishe nafasi ya waume hao ambao wanatarajia kuwapata, ili wasije wakakosa malipo makubwa ya wao kuwatii wamezao. Na hawa wanawake ambao tayari wamekwishaingia ndani ya ndoa, basi inatakiwa watambue ya kwamba nafasi yao mbele ya Mola wao ni kuwatii wamezao. Hadithi hii inaendelea, anaendelea Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika mwendelezo wa haya maneno, anasema li'idhami haqqihi alaiha, haikupelekea hivyo kufikia kusema kama angestahili kusujudiwa mtu basi angesujudiwa mme na mkewe. Hii ni kwa sababu ya uzito na ukubwa wa haki ya mwanaume juu ya mwanamke. Hii ni kwa sababu ya uzito wa haki ya mwanamke, wa haki ya mwanaume juu ya mwanamke. Sasa ikiwa lau kama ingekuwa imeruhusiwa Mwanamke kumsujudia mme wake. Kama wewe mwanamke ungeweza kufanya hivyo, basi tambua ya kwamba yaliyo chini ya hapo ni madogo zaidi. Ikiwa utaweza kulifanya hilo la kumsujudia mme wako kama ingeamrishwa hivyo, basi yaliyokuwa chini ya hapo ni madogo zaidi. Inatakiwa uyafanye ili wewe uweze kupata ridhaa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ili wewe uweze kupata ladha ya imani na matendo ya imani ambayo unayo, kama ambavyo inaendelea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusema katika hii hadithi kwamba wala tajidu imra'atun halawata al-iman hatta tuaddiya haqqa zawjiha, na mwanamke hawezi kupata ladha ya imani. Ikizungumziwa ladha ya imani hapa haizungumziwi ladha ya sukari au ladha ya asali, sio hiyo. Inazungumziwa ladha ya imani ambayo haipatikani isipokuwa kwenye mioyo. Hii ladha ya imani ni ladha kubwa, hakuna ladha mfano wake, ambayo mwanadamu, ambayo muumini anaipata katika moyo wake. Na mfano wake ni kwamba huyu muumini yuko tayari kupoteza maisha yake, lakini hayuko tayari kuachana na imani yake, kutokamana na ladha ya imani ilivyomkaa katika moyo wake. Hataki kuachana nayo, ubora uhai uondoke, lakini imani ibaki. Hiyo ndio ladha ya imani ambayo inazungumziwa hapa. Kwa hiyo mwanamke hatoweza kupata ladha ya imani hii hata kama anafanya matendo makubwa ambayo ni sababu ya kumpelekea yeye kupata ladha ya imani, hatopata ladha hiyo mpaka amtii mume wake, mpaka atekeleze haki za mume wake na amtii mume wake katika mambo ambayo sio ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu la ta'ata lil makhluqi fi ma'siyati al-khaliq, hakuna utiifu wa kumtii kiumbe, utiifu ambao unakuwa ni kumwasi muumbaji. Kwa hiyo mwanamke ameamrishwa amtii mume wake kwa kila jambo ambalo anaamrishwa naye, isipokuwa lile jambo ambalo litampeleka huyu mwanamke kwenye kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, hapo hakuna utiifu. Hizo ni baadhi ya sifa za mwanamke, ni namna gani anatakiwa aishi na mume wake kwa ujumla sana. Sasa hapa tunalazimika tuangalie upande wa mwanaume, ni namna gani huyu mwanaume anatakiwa aishi na mkewe. Hapa ndipo itapatikana muasharatu zawjia, kuishi kwa wema. Maana huyu anafanya hivi na huyu naye anatakiwa afanye hivi, ili ipatikane muashara. Lakini kama mmoja atafanya haki za mwenzake mwingine hafanyi, hapo hakuna muashara, hapo hakuna muashara. Kwa hiyo lazima tujue pia sifa za mwanaume. Mwanamume anatakiwa aishi vipi na mke wake, kama vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwamrisha aishi na mke wake kwa wema. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ala wastausu bin nisa'i khaira, tambueni enyi wanaume, watakieni kheri wanawake, watakieni kheri wanawake. Maanake mtu unayemtakia kheri inatakiwa usimtafutie mianya ya shari, usimtafutie sababu za kumuingizia shari, hata kama anakosea, mpaka upatikane uhakika kwamba kweli hii ni shari imetoka kwake. Na zitafute njia ambazo zitakuwa ni nzuri kwa lengo la kutengeneza na kuondosha ile shari ambayo imetokea. Ndio maana maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ala wastausu bin nisa'i khaira, tambueni enyi wanawake, enyi wanaume, basi mnapokuwa mnaishi na wanawake, Watakieni kheri hao wanawake, yaani wafanyieni mambo ambayo yanawaelekeza katika kheri, muamiliane nao kwa mambo ambayo yanawabakiza katika kheri. Fa innama hunna awanun indakum ay asiratun fi'lan, hakika hawa wanawake kwenu nyinyi wanaume ni watumwa kwenu. Mwanamke ni mtumwa mwanaume, kwa maana ya kwamba huyu mwanaume anamwamrisha mwanamke mke wake atakavyo, baada ya kuwa huyu mwanamke ameshaamrishwa kumtii mwanaume vile atakavyoamrishwa. Kwa hiyo wewe mwanaume umepewa rungu, basi hili rungu tumia pahala pake. Ndiyo maana ukaambiwa mtakie kheri huyu mwanamke. Sasa kwa rungu hilo kama hutoliweka pahala pake, bila shaka litakuvuta sehemu ya shari. Bila shaka hilo rungu litakuvuta na kukupeleka sehemu ya shari. Siku zote mtu anapokuwa na nguvu, anapokuwa na uwezo, huwa yupo karibu sana na kufanya dhulma. Kwa hiyo huyu mwanaume maadamu mke wake anamtii, anamsikiliza, basi ni rahisi sana huyu mwanaume kumdhulumu haki zake, kwa sababu anamtii na anamsikiliza. Kwa hiyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhusia wanaume, ikiwa mtapewa neema ya kutiiwa na wake zenu, basi watakieni kheri hao wake zenu. Na miongoni mwa maneno ya Mtume Muhammad katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khulqa, muumini ambaye imani yake imekamilika zaidi kuliko wengine ni yule muumini ambaye tabia yake ni nzuri zaidi kuliko wenzake. Wa khiyarukum khiyarukum linisaihim, na mbora wenu nyinyi waumini ni yule ambaye ni mbora wenu kwa wakeze, yeye ni mbora kwa wakeze. Wa fi riwaya wa altafuhum bi ahlihi, yule ambaye ni mpole zaidi kwa familia yake, kwa mke wake, ni mlaini, ni mpole, ni mwepesi, ni mtu ambaye anagusika. Layyinul janib, yani layyinul janib ni mtu mwepesi, yani si mtu ambaye kwamba ukiwa na shida unashindwa hata kuisema kutokamana na vile alivyo. Inatakiwa huyu mwanaume awe katika mazingira ambayo mke wake au familia yake wakiwa wana haja yoyote kwake inakuwa ni rahisi kuifikisha. Lakini akiwa katika hali ya ugumu ambayo inawafanya familia yake washindwe hata kufikisha haja zao kwake, basi huyu ni katika waumini ambao wana tabia mbaya na wako mbali zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naudhu billahi min dhalik. Kwa hiyo hapa tukaona kwamba mwanaume anatakiwa awe mpole, awe mlaini, awe msikivu, awe mwelevu pindipo anapokuwa na familia yake na mke wake pamoja na watoto. Wa anhu aidan qal, pia kutoka kwa Abu Huraira amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yafraqu mu'minun mu'minatan in kariha minha khulqan radhiya minha akhara, asimchukie mwanaume akamchukia mwanamke, usimchukie. Mtume anakuzuia usimchukie mke wako kwa sababu ya kitu fulani amefanya, usimchukie. Na akatoa njia, Mtume akatoa njia ya kukufanya usimchukie mkeo, akasema in kariha minha khulqan radhiya minha akhara, ikiwa kuna tabia kafanya mke wako ikakuchukiza, ikawa ni sababu ya kumchukia, basi kitakachokuondoshea ile chuki ni kurejesha fikra yako katika mengine mazuri yanayokufanyia.
Kwa sababu mambo ya kuchukizana katika familia hayakosekani, lakini ukiangalia katika upande wa mazuri na upande wa mabaya unaofanyiwa na mkeo, utagundua kwamba mazuri ni mengi zaidi kuliko mabaya. Sasa utakapochukua haya mazuri ukayaweka mbele ya macho yako na mabaya ukayaweka nyuma ya kisogo chako, basi maisha yote wewe utayaona ni mazuri. Hii ndiyo njia ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawafundisha wanaume waishi na wake zao, kwa sababu inafahamika kwamba lazima haya watakutana nayo ndani ya familia zao. Kwa hiyo wanatakiwa wakabiliane nayo vipi? Wanakabiliana nayo vipi mambo haya? Hii ndio njia ya kukabiliana na mambo kama haya. Qala Fudail ibn Iyad, man talaba akhan bila aibin baqiya bila akhin. Fudail ibn Iyad anasema yule mtu atakayetafuta ndugu wa kuishi naye asiyekuwa na dosari, yaani unataka ukae na mtu ambaye utaishi naye bila dosari, basi wewe hutopata ndugu wa kuishi naye. Ina maana ya kwamba hakuna kiumbe yeyote duniani hapa ambaye utaishi naye isipokuwa lazima atakuwa na aibu ambazo zitakuchukiza wewe. Lazima atakuwa na aibu ambazo wewe zitakuchukiza. Sasa wewe unatakiwa ufanyeje? Inatakiwa ukabiliane na hizi aibu kwa njia ambayo ni nzuri, ambayo ndio hiyo ambayo tumeelezewa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Imamu Shafi'i anatufundisha njia rahimahullahu ta'ala, njia ya kuweza kupuuzia baadhi ya makosa na baadhi ya kero kero ambazo zinatokea kwa wake zetu. Imamu Shafi'i anasema al-labibu al-aqilu huwa al-fatanu al-mutaghafilu. Al-labib ni mtu mwelevu, mtu anayetambua vizuri mambo. Kwa hiyo mtu mwelevu ambaye ana akili timamu, huwa al-fatanu al-mutaghafil, ni yule mtu ambaye mambo yake anayapeleka kwa busara, kwa kutumia akili. Busara maana yake ni kuweka kila kitu pahala pake. Huwa al-fatanu al-mutaghafil, sio al-ghafil. Kuna tofauti kati al-mutaghafil na al-ghafil. Al-mutaghafil ni mtu ambaye analiona jambo limemkera, lakini anaona anafanya kama vile hajaliona, ili mradi mambo yaende. Na haya mambo yanatokea ndani ya familia. Na wewe mwanamke, kama utakaa ndani na mkeo ukataka ufuatilie kila anachokifanya na ukitilie akilini na ukifanyie kazi na ufanye hivi, basi huna muda mrefu huyo mwanamke utamtaliki. Na ukitafuta mwingine naye utakuta hivyo hivyo, ukitafuta mwingine naye utakuta hivyo hivyo. Hapo utakuja kurejea katika ile maneno ya Fudail bin Iyad kwamba wewe ukimtafuta mtu ambaye hana aibu wa kuishi naye utabakia peke yako, hutopata wa kuishi naye. Waqala aidan rahimahullah, na akasema pia Allah mrehemu Imam Shafi'i, al-aqilu alladhi yadfa'u baina al-khairi wash-shar fayakhtaru al-khaira, walakin al-aqil, anasema laysa al-aqil alladhi yadfa'u baina al-khairi wash-sharri fayakhtaru al-khaira. Hazingatiwi mtu kwamba eti yeye ana akili kwa kile kitendo cha yeye kuchambua kati ya kheri na shari akachagua kheri. Hii peke yake haitoshelezi. Lakini mtu ili azingatiwe kwamba ana akili ni yule ambaye ana uwezo wa kuchukua shari mbili. Imam Shafi akasema walakinna al-aqil alladhi yadfa'u baina ash-sharrayn fayakhtaru aysarahuma. Mtu mwenye akili ni yule ambaye anachagua, anazuia kati ya shari mbili na akachagua iliyokuwa nyepesi zaidi. Na haya ndio maneno ambayo tutamalizana nayo kutokana na muda umekwisha.
Kwamba kanuni ambayo unatakiwa uichukue kama kanuni ya mwisho katika mazungumzo yetu, unapokutana na mtu mwenye akili ni yule ambaye anapatwa na matatizo mawili, yote ni matatizo mawili, yote mawili ni matatizo, akawa na uwezo wa kuzuia matatizo lile kuwa lile tatizo kubwa zaidi, afu akavumilia lile ambalo ni tatizo lakini sio kubwa kama lingine, akapambana na hili. Lakini sio yule anatafuta vizuri vizuri, yani vile vibaya hataki. Kama ukimletea kibaya na kizuri, basi atachukua kizuri, kibaya atakuachia. Huyu sio mwenye akili. Mwenye akili ni yule ambaye vinamwijia vibaya viwili, anachagua chenye nafuu, sio kwamba anakataa vyote, anachukua kile chenye nafuu. Kwa hiyo huu ni msingi mkubwa ambao mwanaume akiutumia ataweza kuishi vizuri na mke wake na familia yake kwa ujumla, bali na jamii yote iliyomzunguka. Hadha wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.